Leo ni siku nyingine tena ya tarehe 25 ya mwezi Januari. Tuko katika Marriage Real Life Talk inaandaliwa na Rinazon Ministry. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Kuna watu ambao ndio kwa mara ya kwanza kabisa leo wamefungua YouTube channel zao na wanaangalia hii Marriage Real Life Talk na wanasema hawa ni wakina nani? Mbona hatuwafahamu? Tafadhali mchungaji, naomba utukumbushe tena jina lako pamoja na mama mchungaji, nawe utafuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimebarikiwa. Amen.
Oh, wow. Hiyo salamu ni nzuri. Ninaitwa James Lubadanja, ni mchungaji na ni chaplain katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, upande wa CCT. Kwa hivyo ninatumika hapo pamoja na mke wangu ambaye jina lake atalisema mwenyewe.
Karibu sana mama mchungaji.
Amina, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Nimebarikiwa.
Amen.
Amen.
Naitwa Elizabeth Lubadanja. Tuko mahali hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tukimtumikia Mungu mahali pale. Amina.
Amina. Mchungaji, nafikiri unaweza kuwa na siri ya kutudokeza leo. Haya majina yana vitu gani adimu sana? Kwa sababu ukiangalia kina Eliza wengi huwa wako tofauti,
Joji,
Utofauti wake unakuwa ni
wana akili sana au sijui niwekeje hilo, lakini wewe unaweza kumzungumziaje huyu Eliza Lubadanja?
Elizabeth ni mke wangu, rafiki yangu, mtu ambaye nilipewa na Mungu au tuliunganishwa kwa ajili ya kutengeneza taasisi ambayo au kuendeleza taasisi ambayo Mungu aliianzisha inaitwa ndoa. Ulichokisema akili ni kweli, ana akili, huo ni ukweli.
Amen.
makofi kwao jamani. Tunaanza pale tulipoishia. Mchungaji,
Wapi huko tulikoishia?
kuna mahali fulani tuliishia pale. Ya, tunaendelea pale. Unajua kuna watu ambao wanahisi ukimwambia binti olewa anasema dada zangu wote walishaolewa wameachika. Lakini kuna mtu anahisi ili kufika kwenye ndoa lazima apige shortcut nyingi sana. Lakini kuna mtu anahisi ili aweze kuonekana kwamba ana labda anapenda. Nakumbuka ni jana tu binti mmoja alinifuata. Amegraduate mwaka jana. Akawa anasema kwamba mchumba wangu ameniambia kwa maisha na lifestyle ya sasa hivi inabidi nihamie kwake ili tufunza, ili anitambue, anijue vizuri. Yaani at least akae kwake wiki mbili, akae kwa huyo mwanaume wiki mbili, alafu akae nyumbani kwa wiki mbili ili wajifunze. Lakini mchungaji, ulionyesha vile ambavyo ulikaa kwa uaminifu katika mahusiano yale ya uchumba mpaka siku ya ndoa. Leo tunaizungumzia ndoa. Unafikiri ule msingi ndio uliosababisha leo unasema una uhakika ndoa yako watu wakitizama wanaona kwamba ina ushuhuda?
Asante, asante Elizabeth.
Yes.
Wow. Okay.
Ndio huo utofauti nilikuwa nikiuza.
Ndio tofauti. Katika kujibu swali hili au mwendelezo wa mazungumzo tuliyoyaanza kipindi kilichopita,
Mm-hmm.
ukweli ni kwamba ndoa ni kitu kizuri sana. Nianze kwa kusema hivyo.
Amen.
Na mwanzilishi wa kitu hiki ni Mungu mwenyewe.
Mm.
Na katika uanzilishi wa jambo hili, katika kukitazama namna ambavyo alitengeneza chombo hiki kinaitwa ndoa, alitamani kiwe kitu kizuri. Ukweli hakijaharibika, labda tu kwa mambo machache na vitu vichache vinavyoendelea. Sasa Mwanzo wa mazingira ya taasisi yetu tulivyoanzisha, mwendelezo wa Mungu ambavyo amekusudia, ni kwamba nafasi ya Mungu ilikuwa kubwa sana na inaendelea kuwa kubwa mpaka leo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo, kwa kutambua hivyo, mahusiano yoyote ambayo vijana au watu ambao wanakaribia kuingia katika ndoa watambue nafasi ya Mungu kwanza. Kwa hivyo, katika kutambua hivyo, kama unakumbuka tulisema kwamba wakati tunatafutana tuliweka mazingira ambayo ni ya kumwalika Mungu awe pamoja nasi, na kwa hivyo tuliweza kumaintain hiyo hali ya Mungu kuwa katika mahusiano yetu. Na katika kumaintain huko ni kwamba haimaanishi hapakuwa na changamoto, lakini changamoto zilikuwepo kwa sababu tulikuwa tumeruhusu nafasi ya Mungu katika mahusiano yetu, tuliweza kumanage kufika mahali ambapo Mungu alikusudia. Kwa hivyo ninakumbuka tulisema kwamba tulikaa katika urafiki miaka 6 na mwaka wa 7 tukafunga ndoa. Na kwa hivyo nafasi ya Mungu katika mahusiano ni ya muhimu. Sasa kwa kijana ambaye anataka kuingia kwenye ndoa kwa kutumia shortcut, ukweli si kwamba hawa watu hawaoani, wanaoana, ila kuna kitu kikubwa sana kinakosa: uwepo wa Mungu. Ndoa ikikosa uwepo wa Mungu itakuwa na changamoto, hata kama ndoa imeanzishwa na msingi wa jamii kujua ya kwamba ni ndoa ya watu matajiri, wasomi, watu wenye exposure, lakini kama nafasi ya Mungu imekosa katika eneo hilo la kwanza, basi ndoa hiyo inaweza kuwa na changamoto. Kwa hivyo ushauri kwa huyu dada ambaye umemsema, umetoa mfano ambao huo mfano unabeba kina dada wengi walioko huku duniani, vijana wengi walioko huku duniani ambao wanataka kutumia njia za shortcut, hazina baraka, hazina amani. Ndio maana utafika mahali utakuta mtu ameoa au ameolewa, lakini anakwambia I feel like sijui kwa nini nani alinilazimisha kuingia katika ndoa, kwa sababu Mungu aliachwa mahali fulani, waliignore nafasi ya Mungu. Kwa hivyo hawa watu ambao hawajaingia katika ndoa na wanatamani kuingia katika ndoa, wasitamani kuingia kwa njia ya shortcut. Nafasi ya Mungu iwepo kubwa na isidharauliwe.